Tuweka hapa ni mama. Kwa hiyo mwanangu, nakupa nafasi hii. Nimevunja miiko lakini naweza kujitetea. Kwa hiyo tualika mama, kwa hiyo mama ataongea kwa niaba ya Caritas Mbeya. Asante.
Asante, makofi mengi kwake. Karibu mzungumzaji.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Waziri wa Maji Mary Prisca, waheshimiwa kutoka serikalini, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nafikiri itifaki imezingatiwa. Mimi nitatambulisha kidogo ofisi ya Caritas na namna ambavyo inafanya kazi. Ofisi ya Caritas ni ofisi ya maendeleo Jimbo Katoliki la Mbeya, ambayo kwa miaka mingi imekuwa ikifahamika kama Caritas, lakini toka Novemba mwaka jana inafahamika kama Shadow Shalom Development Organization. Na lengo letu kubwa ni kumwangalia mtu kwa mapana yake kimwili na kiroho, na sana sana tunafuata amali zile za utu, upendo, uchaji na utii. Caritas kwa maana ya Caritas Mbeya au Shadow, tunafanya kazi katika mikoa miwili, mkoa wa Songwe na mkoa wa Mbeya. Na tunafanya kazi zipi basi? Kazi ambazo baadhi nitazitaja kubwa ni hizi. Moja ikiwa ni kilimo endelevu. Tunahusika pia na masuala ya jinsia, vijana na watoto, dharura na maafa, na masuala ya haki na amani. Kiujumla, tumekuwa tukisaidia watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu kwa muda mrefu sasa, takriban zaidi ya miaka 10, na Flora akiwa ni mmojawapo. Na misaada hiyo ikiwa ni pamoja na chakula, mavazi, malazi, elimu na misaada mingine ya kisaikolojia. Lakini sambamba na hilo pia tumekuwa tukishughulika kwa miaka 4 mfululizo na masuala ya watoto wa mitaani, mradi ambao sasa tumeshaukabidhi kwa PACT na uliisha mwezi Agosti mwaka huu. Hatuna mengi ya kusema, lakini tunatoa shukrani zetu za pekee kabisa kwa Mungu ambaye ndiye chimbuko la uhai, karama mbalimbali na rasilimali mbalimbali zinazotuwezesha kuwafikia wahitaji.